Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema jeshi la nchi hiyo limedhamiria kuendeleza mashambulizi ya angani na ya ardhini likilenga kutimiza azma yake ya kuliangamiza kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Hii ni licha ya ongezeko la miito ya kimataifa ya kusitisha mapigano kutokana na uhalifu mkubwa wa kibinadamu unaoshuhudiwa kwenye eneo hilo la Kipalestina. Hivi majuzi Rais Joe Biden ambaye ni mshirika mkubwa wa Israel pia amesema Israel sasa imeanza kupoteza uungwaji mkono kutokana na mashambulizi hayo. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
המלחמה הזאת הולכת להיות קשה, אבל אני מזהה, ודאי אתם רואים את זה גם
Hivi vita vitakuwa ni vigumu, lakini ninaona na hata nyinyi mnaona kuanza kusambaratika.
תחילה של שבירה, תחילה של שבירה.
Hamas imeanza kusambaratika. Ninaona watu wanaanza kuelewa kwamba tumedhamiria kuendelea hadi mwisho na kulisambaratisha kundi hili.
אני רואה שם את ההתחלה של ההבנה שאנחנו נחושים להמשיך עד הסוף ולחסל את הגוף הזה.
Netanyahu amesisitiza kwamba hakutakuwa na mjadala wowote kuhusiana na hili, hii ikiwa ni kulingana na ofisi yake, wakati kiongozi huyo alipokuwa akizungumza na wanajeshi wake walioko Gaza kwa njia ya redio. Netanyahu anatoa msisitizo huu huku akitambua fika kwamba lipo shinikizo la kimataifa dhidi ya mwendelezo wa mashambulizi ya Israel huko Gaza na hata kutoka kwa rafiki yake wa karibu Rais Joe Biden. Lakini anasema hakuna wa kumzuia hadi watakaposhuhudia ushindi na si vinginevyo. Israel imepoteza uungwaji mkono wa kimataifa kuelekea vita hivyo dhidi ya Hamas ambalo kulingana na Ujerumani, Marekani na Umoja wa Ulaya na mataifa mengine ni kundi la kigaidi. Hali inazidi kuzorota kwa maelfu ya watu walioko Gaza na hasa walioyakimbia makazi yao. Hii leo mshauri wa usalama wa taifa wa ikulu ya White House Jake Sullivan anatarajiwa kuzuru taifa hilo na kukutana na Netanyahu. Msemaji wake John Kirby amesema Sullivan atafanya mazungumzo mazito kabisa na kuna matarajio kwamba yatakuwa yenye kujenga. Sullivan pia anatarajiwa kukutana na baraza la mawaziri linaloshughulikia vita hivyo pamoja na Rais Isaac Herzog. Jana Jumatano, Sullivan alikutana na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman na kujadiliana mchakato wa kupatikana kwa amani ya kudumu kati ya Israel na Palestina. Walizungumzia pia suala la usitishwaji wa mapigano, ikiwa ni pamoja na namna watakavyoweza kuongeza upelekwaji wa misaada muhimu zaidi ya kiutu huko Gaza. Huku hayo yakiendelea, Israel hii leo imesema imeendeleza msururu wa mashambulizi huko Gaza baada ya hapo jana kusema iliyashambulia zaidi ya maeneo 250 ya wanamgambo hao kutokea angani, ardhini na hata majini. Hamas nao walirusha maroketi kuelekea Israel kwa mara nyingine hiyo jana, ingawa jeshi la Israel lilisema lilifanikiwa kuyadungua na moja ya mabaki ya roketi liliangukia katikati ya soko katika mji wake wa pwani wa Ashdod. Waandishi wa habari nao wameendelea kukumbwa na madhila wakiwa katika harakati zao kazini huko Gaza, wakati taarifa za kundi la waandishi wasio na mipaka RSF likisema tangu kuanza kwa vita hivyo mwezi Oktoba, karibu 17 miongoni mwao wamefariki wakiwa kazini. Na kulingana na Wizara ya Afya katika eneo linalodhibitiwa na Hamas huko Gaza, zaidi ya watu 18,600 wameuawa na zaidi ya 50,000 kujeruhiwa tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi mfululizo baada ya Hamas kuishambulia mnamo Oktoba 7.
Asante sana Lilian Mtono kwa ripoti hiyo. Tuelekee sasa Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wametatizika mwanzoni mwa mkutano wa kilele wa siku mbili unaofanyika mjini Brussels juu ya kutimiza ahadi zao mbili za msingi kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na kuiunga mkono dhidi ya Urusi na vilevile kudumisha matumaini yake kwamba siku moja itakuwa na uwezo wa kujiunga na umoja huo tajiri. John Juma na mengi zaidi, ikiwemo visiki kutoka kwa Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban.
Mkutano huo unajiri wakati muhimu katika vita vya Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi, baada ya juhudi zake kujibu mashambulizi ya Urusi kushindwa kupata mafanikio makubwa yaliyotarajiwa. Hata kabla ya mkutano kuanza, maafisa na wanadiplomasia walisema walikuwa wanajiandaa kwa mfululizo wa mazungumzo magumu ambayo yanaweza kwenda hadi Ijumaa usiku au hata wikendi. Ikiwa viongozi wa Umoja wa Ulaya wataruhusu kuanzishwa kwa mazungumzo ya wanachama wa Ukraine pamoja na mpango wa msaada kwa miaka 4, basi Kiev itaweza kudai kupata ushindi wa siasa za kijiografia. Endapo watakosa kukubaliana, basi kwa Urusi hiyo itakuwa ishara ya kuporomoka kwa uungwaji mkono wa nchi za magharibi kwa Ukraine. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ametilia msisitizo hoja ya kuisaidia Ukraine.
But we all know That Putin's failure will not automatically translate into Ukraine's victory.
Lakini sote tunajua kwamba kushindwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin hakuwezi kutafsiriwa moja kwa moja kuwa ushindi wa Ukraine.
As the war drags on, we must prove what it means to support Ukraine for as long as it takes.
Wakati vita vinaendelea, lazima tuthibitishe maana au haja ya kuiunga mkono Ukraine bila kujali vita vitachukua muda mrefu kiasi gani.
Ukraine is not only fighting against the invader, but for Europe.
Ukraine haipigani tu dhidi ya mvamizi, lakini vile vile kwa Ulaya.
And joining our family will be Ukraine's ultimate victory.
Na kujiunga na familia yetu itakuwa ushindi wa mwisho wa Ukraine, na kwa hili tuna jukumu muhimu la kutekeleza.
And for this, we have a decisive role to play.
Viongozi wote wa nchi 27 wa umoja huo isipokuwa waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban wameunga mkono kuanzishwa kwa mazungumzo ya wanachama wa Ukraine. Kisiki ni kwamba uamuzi kama huo unahitaji kuungwa mkono na wanachama wote. Mnamo mkesha wa mkutano huu wa kilele, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema nchi yake imetekeleza ipasavyo mageuzi ya kisiasa ili kupata ridhaa na kuitaka Umoja wa Ulaya kuheshimu ahadi zake. Kupitia mtandao wake wa kijamii aliandika, na hapa namnukuu, "Ninategemea viongozi wa Umoja wa Ulaya kutambua juhudi za Ukraine na kuchukua hatua hii ya kihistoria. Ukraine imetimiza sehemu yake ya kuthibitisha kwamba inaweza kupata matokeo makubwa licha ya changamoto ambazo hazijawahi kushuhudiwa," mwisho wa nukuu. Orban pia anapinga pendekezo la tume ya umoja huo kuipa Ukraine euro bilioni 50 kama misaada na mikopo ya kuwezesha serikali hiyo kuendesha shughuli zake, hiyo ikiwa ni sehemu ya marekebisho mapana ya bajeti ya Umoja wa Ulaya. Marekebisho kama hayo pia yanahitaji kuungwa mkono na nchi zote wanachama. Kama ishara ya juhudi kubwa za kidiplomasia katika suala hili, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz walipangwa kukutana asubuhi na Orban pembeni kabla ya mkutano wa kilele, pamoja na mkuu wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen na mkuu wa baraza Charles Michel. Katika kutetea msimamo wake, Orban ametaja ufisadi nchini Ukraine na masuala mengine. Lakini maafisa wa umoja huo na wanadiplomasia wanashuku kwamba Orban anatumia suala hilo kama chambo, akitumai kupata fedha za Hungary ambazo Umoja wa Ulaya umezuia kufuatia wasiwasi juu ya utawala wa sheria wa taifa hilo.
Asante sana John Juma kwa ripoti hiyo. Tuelekee sasa Marekani ambapo wabunge wa nchi hiyo wamepiga kura kuanzisha rasmi uchunguzi wa kumwondoa madarakani Rais Joe Biden na hivyo kuzidisha hali ya mvutano kati ya Warepublican na Wademocrats kabla ya uchaguzi wa hapo mwakani. Licha ya hatua hiyo kuwa na nafasi ndogo ya kufaulu, Biden ameikosoa na kusema ni harakati za kisiasa zisizo na msingi. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Huku wakizingatia shughuli zenye utata za Hunter Biden, mtoto wa rais, wanachama wa Republican bado hawajatoa ushahidi unaohusu vitendo vya ufisadi vya Rais Biden, na hivyo baraza la Seneti linaloongozwa na Wademocrats halitaweza kumtia hatiani hata kama uchunguzi huo ungewezesha kuanzishwa kwa kesi halisi ya kumshtaki. Kumekuwepo madai ya utovu wa nidhamu katika masuala ya fedha yanayotolewa na chama cha Republican, ambao wanatumia fursa hii mpya kama jukwaa la kumshambulia Biden ambaye amekuwa katika kampeni za kuwania muhula wa pili madarakani. Lakini pia hatua kama hii inalenga kufifisha kesi za jinai zinazomkabili mpinzani wake wa karibu Donald Trump. Wabunge 221 wa Republican wamepiga kura ya kuunga mkono hatua hiyo ambayo ilipingwa na wale wa Democrats wapatao 212. Wahafidhina wanamtuhumu mtoto wa kiume wa Biden, Hunter, kwa kutumia vibaya ushawishi wake, hasa kwa kutumia jina la familia katika shughuli zake za kibiashara nchini Ukraine na China. Ikulu ya White House imekuwa mara kadhaa ikieleza kuwa madai hayo yanahusu matukio ya kabla ya Biden kuwa rais, na hivyo kusisitiza kuwa hakuna makosa yoyote yaliyofanyika kisheria. Biden amevunja ukimya wake mara baada ya kura hiyo ya bunge na kuwashutumu wa Republican kwa kuepuka masuala muhimu kama upatikanaji wa fedha kwa matumizi ya serikali, na kusema wanachokizingatia ni kujipatia manufaa ya kisiasa kabla ya uchaguzi. Wa Republican wameisifia hatua hiyo na kusema ni muhimu na kwamba kwa muda mrefu wamekuwa wakikusanya ushahidi wa kutosha. James Comer ni mbunge wa Republican kutoka Kentucky.
Well, I think we've made our
Nafikiri tumewasilisha kwa uwazi kabisa hoja yetu leo. Ushahidi uliowekwa wazi umeonyesha mwelekeo wa kutatanisha mno wa familia ya Biden. Tumetumia miezi kadhaa ya uchaguzi na kukusanya ushahidi. Tuna swali rahisi ambalo nadhani Wamarekani wengi sana wanajiuliza pia. Je, familia ya Biden walifanya nini hadi kupokea makumi mamilioni ya dola kutoka kwa maadui zetu kote duniani?
dollars from our enemies around the world.
Aidha, Biden amesema katika taarifa, na hapa namnukuu, badala ya wao kufanya kila waliwezalo ili kuboresha maisha ya Wamarekani, wao wanalenga kunishambulia kwa uongo kuliko kushughulikia yanayohitaji kufanywa haraka. Wamechagua kupoteza muda kwa harakati hizi za kisiasa zisizo na msingi ambazo hata wa Republican wenyewe katika baraza la Congress wanaafiki kuwa hazina ukweli wowote. Chama cha Republican kilianza kuchunguza uwezekano wa kumwondoa madarakani Biden mapema mwaka huu na vikao vilianza mwishoni mwa mwezi Septemba na hatimaye kufikia uamuzi wa kuandaa kura ya bunge hapo jana. Katiba ya Marekani inatoa uwezo kwa baraza la Congress kumwondoa rais madarakani kwa makosa yaliyothibitishwa ya uhaini, hongo au uhalifu mwingine, lakini hadi sasa hakuna rais wa Marekani aliyewahi kuondolewa madarakani kwa mchakato huo.